Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahabatihi ashurafa. Ayuha alikhwatu alkurama wa akhwatu alfudhlayat, uhayikum bitahaya tayyiba qailan lakum salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV, tukikutana tena katika kipindi chetu cha Nadharat haula baadhi alayat, mtazamo wa kutafsiri baadhi ya aya. Leo inshallah tutakuwa na aya inayosema inna yawmal fasli kana miqata, hakika siku ya upambanuzi imekuwa ni yenye kuwekewa wakati maalumu. Yaumu ayyamul faslu arba'a, ayyamul fasli arba'a, siku za upambanuzi ni nne. Kwanza kabla kuzielezea hizo siku, tuanze kueleza nini maana faslu. Alfaslu maana yake upambanuzi, maana yake kukitenga kitu na kitu chingine kimepambanuka. Hiyo ndio alfaslu. Kwa hiyo siku za upambanuzi ni nne. Ya kwanza yaumun fisalu alwalad min batni ummihi, athani yaumun fisali ruh min jasadihi, wathalith yaumun fisali nnas min quburihim, warabi yaumun fisali nnas ila maqarrihim, fa ashabu lyamini ma ashabu lyamin wa ashabu shimali ma ashabu shimal. Hadhihi hiya ayyam alfasli. Siku ya kwanza ni siku ambayo yanfasilu alwaladu an batni ummihi, anatengana mtoto kutokana na tumbo la mama yake. Hii ndio inaitwa yaumul fasli, yaumu alfasli. Na siku hii ni siku nzito sana, ni siku nzito sana. Na katika maisha ya mwanadamu anayoyapita yote, anapita katika vituo vitatu vizito sana: siku ya kuzaliwa na siku ya kufa na siku ya kufufuliwa. Na ndio maana dua ya Nabii Isa ikawa imezingatia katika vituo vitatu hivi. Allah anasema wasalamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Allah kanijalia mimi amani siku ambayo nitazaliwa na siku ambayo nitakufa na siku ambayo nitafufuliwa tena kuwa hai. Kwa nini assalam fi hadhihi almahattat athalatha, salamu iwe ni katika amani, iwe katika vituo vitatu? Lianna hadhihi almawaqif sa'ba wal insan la yartaqi martaqan sa'ban illa fi hadhihi almawaqif, kwa sababu ni vituo vigumu, ni vituo vizito, na mwanadamu hapandi katika vizingiti vizito kama vizingiti hivi vitatu. Siku ya kuzaliwa ni siku nzito sana. Qala Hasan al-Basri lamma suila siflana dunya, Hasan al-Basri alisema baada ya kuulizwa na watu wake, hebu tusifie dunia, akasema ad-dunya awwaluha anaun wa akhiruha fanaun wa halaluha hisabun wa haramuha iqabun, man kana faqiran qad futin, man kana faqiran qad hazin wa man kana ghaniyan qad futin. Akasema dunia hii mwanzo wake ni tabu, awwaluha ana. Nini maana ana? Al-ana bi maana ashidda, tabu. Hasan al-Basri anathibitisha hilo, anasema kwamba siku ya kuzaliwa ni siku nzito, ijapokuwa mimi na wewe hatujui siku yetu ya kuzaliwa ilikuwaje, lakini hivyo ndo wanazuoni wanavyosema. Awaluha ana, mwanzo wake ni shida, wa akhiruha fana, lakini mwisho ni kuondoka. Cha halali chake ni kuhesabiwa, haramu yake ni adhab. Allah tuepushe na adhabu. Atakayepewa utajiri katika dunia hii amepewa fitna, na atakayepewa maskini amepewa huzuni. Kwa hiyo siku ya kuzaliwa ni siku nzito sana. Na kituo cha pili, yaumun fisal arruh min jasadi, siku ya kupambanuka, siku ya kutengana roho na kiwiliwili. Hii ni siku nzito sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla idha balagati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltaffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhinil masaq. Hii ni siku nzito sana. Allah anaielezea siku ambayo roho inatoka na kukiacha kiwiliwili na kwenda kwa Mola wake. Tumwombe Allah tujalie kila la kheri katika siku hii ya kutolewa roho. Wa yaumul fasli thalith yaumun fisali nas min quburihim, na siku ya upambanuzi ya tatu ni siku ambayo yanfasiluna nasu, watu watatoka min quburihim, kuyaacha makaburi yao. Ni siku nzito sana pia vile vile, kiasi ambacho waumini watapata faida kutokana na kile walichokitenda na makafiri watapata tabu sana kwa yale waliotanguliza mbele ya Mola wao. Na siku ya nne, yaumun fisalul a'mal, ni siku ya kutengwa zile amali, albatil washar, alkhair walhaq, ile batili, albatil walhaq walkhair washar, batili itakuwa kwake na khairi itakuwa kwake. Fa ashabul janna wa ashabu sa'ir, kutakuwa kuna watu wa peponi na kuna watu wa motoni. Kwa hiyo yafsilu Allahu baina al-ibad wa baina al-a'mal wa baina al-maqarri. Yaumul fasli Bimaana yafsilu llahu, na ndio maana iliyokusudiwa katika aya inna yauma alfasli kana mikata, siku ya kupambanua ya upambanuzi imekuwa ni siku iliyowekewa miadi maalum, ndio siku ya kiyama iliyokusudiwa hapa. Lakini zile tatu tulizozieleza ni ayami alfasli, lakini katika aya imekusudiwa siku ya kiyama. Ai yafsilu llahu baina al-a'mal, Allah atatenganisha baina ya matendo nzuri takapake na mbovu takapake. Wayafsilu llahu baina al-ibad, na Allah atatenganisha baina ya waja wema na waovu. Wayafsilu llahu baina al-maqarri, na Allah atatenganisha baina ya makazi ya waja, watu wa peponi na watu wa motoni. Allah tujalie tuwe ni watu wa peponi insha Allah, na kutakieni usikivu mwema wa Riyadh TV na vipindi vinavyokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.